Inafahamika wazi kwamba Harmonize ndiye msanii wa kwanza kusainiwa na record label ya WCB ambayo inamilikiwa na mkali wa remix ya Yope Diamond Platnumz. Record label ya WCB ilishawasaini wasanii mbalimbali kama vile Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Rayvanny, Harmonize na Rich Mavoko, ambapo Harmonize anaonekana kufuata nyayo za Rich Mavoko kwani Rich Mavoko ndiye msanii wa kwanza kutoka katika record label ya WCB. Ifahamike kwamba Harmonize baada ya kujitoa WCB alidaiwa ili aweze kuvunja mkataba anatakiwa kulipa milioni 500, kitu ambacho kilipelekea mwanamuziki Harmonize kuuza nyumba zake mbili ili aweze kupata fedha za kuwalipa WCB. Hata hivyo, Harmonize anadaiwa bado hajamaliza kupeleka kiasi chote cha fedha, kiasi kidogo cha fedha kimebaki ili aweze kumalizana na WCB. Hatua ya Harmonize kufikia kuuza nyumba zake mbili ili aweze kuwalipa WCB imetafsiriwa kwamba WCB ilikuwa ni kama gereza kwa Harmonize, ambapo ameamua kufanya jambo lolote ili tu aweze kujitoa katika record label ya WCB mpaka kufikia hatua ya kuuza nyumba ili aweze awe msanii huru. Jambo hili linaendelea kuleta tafsiri tofauti tofauti kwa wale walio nje na WCB na kupelekea kujiuliza maswali mengi kwamba pengine WCB hawana malipo mazuri kwa wasanii wake, na kuhisi kwamba wasanii wa WCB wanafeki maisha ili tu waonekane ni wasanii wenye fedha, kwani kwa ukubwa wa msanii Harmonize haikupendeza kuuza nyumba zake ili tu aweze kupata milioni 500. Lakini maisha ya msanii Harmonize baada ya kutoka nje ya WCB yanaonekana kuwa mazuri zaidi, kwani ameendelea kupewa sapoti na wadau mbalimbali wa muziki vikiwemo vyombo vya habari kama Clouds TV. Nafikiri hivi karibuni Harmonize alikwenda kutambulisha ngoma yake ya Uno Clouds TV, jambo ambalo limetafsiriwa ni kitu kikubwa kwa msanii Harmonize, kwani baada ya kutoka WCB wengi walifikiri mziki wake utakufa. Ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zinazotrend kwa wakati, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yetu ya Supernova.